Mambo vipi mtazamaji wa ST Bongo, karibu sana kwenye Entertainment Updates, ambapo story kubwa bwana ambayo imemake headlines hapa Tanzania lakini pia nchini India kule kwa ndugu zetu wa Hindi ni remix ya wimbo wa Tetema wa kwake msanii Rayvanny kutoka Next Level Music ambaye amefanya na wanamuziki tofauti akiwemo mwanadada kutoka India Shreya Ghoshal ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana nchini India. Yaani mwanamuziki ambaye wewe unamuona mkubwa nchini kwako au labda Afrika, kule kwa Wahindi huyu mwanadada yeye ndo mwanamuziki mkubwa, na hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ana wafuasi zaidi ya milioni 33. Sasa video ya remix hiyo bana, ambayo mpaka unavyonisikiliza hivi sasa tayari ina views milioni 8,700,000 kwenye mtandao wa YouTube pekee, huku ikiwa na siku moja tu imezua gumzo kubwa mitandaoni. Kwanza imeingia kwenye rekodi ya kupandishwa kwenye akaunti ya YouTube ya T-Series yenye subscribers milioni 300. Hii ni akaunti ambayo ndio akaunti namba 2 duniani kwenye akaunti za YouTube ambazo zina subscribers wengi zaidi. Kwa hiyo Rayvanny hivi tunavyozungumza anatazamwa kwenye akaunti ya T-Series kupitia remix ya wimbo wa Mama Tetema. Lakini kitu kikubwa ni namna ambavyo Wahindi wameipokea hii remix kwa maana ya video pamoja na wimbo wenyewe. Huko mtandaoni kuna maoni mseto, yani ukipita kwenye page za Instagram za Wahindi wenyewe huko wana maoni mseto. Wapo ambao wameipenda na kuifurahia, lakini wanasemaga kwenye kundi la kenge mamba hawakosekani. Kwa hiyo lipo kundi pia la waliokasirishwa na msanii wao, namna ambavyo amejiachia kwenye video, mavazi aliyovaa na kila kitu ambacho amekifanya kama msanii. Wengi wameonesha kutopendezwa nacho, wakilalamika ni kama vile amekiuka maadili yao ya Kihindi. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, Shreya Ghoshal ameweka teaser ya video ya Tetema Remix, na ukisogea pale kwenye upande wa comment, I say hata kama hujui Kihindi, ila wapo ambao wameandika Kiingereza, wengine wamechanganya Kihindi na Kiingereza wakimshutumu kwa kufanya kwanza aina hiyo ya wimbo. Wao wameuona kama ni wimbo fulani wa kihuni hivi, lakini kubwa zaidi kilichowakwaza ni video, namna ambavyo Shreya amejiachia, Rayvanny anamshikashika, wamecheza kwa pamoja. Ni kitu fulani cha kawaida sana kwenye muziki. Sijui wao Wahindi wamekitazamaje, lakini sisi kwetu huku ni kitu cha kawaida sana kwenye muziki. Kwa hiyo ukipita kwenye page yake ya Instagram pale utakutana na maoni mseto, lakini wengi wamemshambulia sana. Kwa upande wetu sisi wa Tanzania ambao tunasimama na Rayvanny V Vanny Boy, sisi tunaona tumefanikiwa. Wahindi, mtuachie Rayvanny wetu, tuachie msanii wetu, na kilichofanyika ilikuwa ni jambo la kawaida tu kwenye muziki. Kwa hiyo wimbo huu pamoja na hizi comment pia, japo ambazo zipo nyingine ambazo zinamshambulia yule dada, lakini kwa upande wa Rayvanny yeye hii inamuongezea sana kwenye ukuaji wake wa muziki, lakini pia kuitangaza Bongo Flava kwa ujumla. Na remix hiyo Rayvanny amemshirikisha Shreya Ghoshal, lakini pia amemshirikisha Vishal Mishra ambaye naye pia ni Muhindi, unaona hata majina yenyewe. Yuko pia Sanjay Bhushan pamoja na Nora Fatehi. Sasa Nora Fatehi yeye alivyoposti na yeye hii teaser kwenye ukurasa wake wa Instagram, tukaona comment ya mwanamuziki kama Jason Derulo, yeye amekuja akacomment kuonyesha kwamba kuna namna fulani wimbo umemuingia, wimbo ameufurahia, na hii comment tuombe Rayvanny asiione, kwani inaweza kutokea chochote muda wote kati ya Rayvanny na Jason Derulo kuhusiana na Tetema once again. Kwa hiyo Jason pia mwanamuziki mkubwa zaidi duniani, yeye pia ameonyesha kuappreciate hii ngoma, ameonyesha kufurahia hii remix, lakini video yake pia inavutia kusema ukweli, ni moja kati ya video ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa Rayvanny tunavyosema amefanikiwa, maana yake hii remix peke yake imeweza kufanya watu wengi na wanamuziki wengi wakubwa wameappreciate na wameona kama kuna kitu kikubwa sana kimefanyika. Kwa namna moja au nyingine inaweza kumfungulia yeye milango hasa kimataifa zaidi. Lakini inawezekana wimbo wa Tetema ambao umetoka Februari 7 mwaka 2019, yani wimbo huu wa Tetema wenyewe original umetoka Februari 7 mwaka 2019, kama miaka 6 iliyopita hivi, Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, ukawa ndio wimbo wenye remix nyingi zaidi ambazo zote zimefanya vizuri na huku zikiwa zimewashirikisha wanamuziki wakubwa kutoka mataifa mbalimbali.
Remix ya kwanza imetoka Agosti 9 mwaka 2019, Rayvanny akiwa amewashirikisha wanamuziki Pitbull, Mohombi, Gion pamoja na Diamond Platnumz. Hii ilitoka mwaka huo huo 2019 ambapo Tetema ilikuwa imetoka rasmi. Remix ya pili ya Tetema ikatoka Disemba 3 mwaka 2019, Rayvanny akiwa na Pato Ranking lakini akiwa na Zlatan pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwaka 2019 Tetema ilitoka rasmi na ndani ya mwaka huo huo ikapata remix mbili kubwa heavy ikiwa imewashirikisha wanamuziki wakubwa kama hivi Pato Ranking kutoka Nigeria na wanamuziki wengine. Remix ya tatu imetoka Novemba 12 mwaka 2021 akiwa na mwanamuziki Maluma kutoka Colombia, na huu wimbo ukapewa jina la Mama Tetema, wimbo ambao kiukweli uli make headlines sana by that time ambao ulikuwa umetoka, lakini pia watu wengi waliupenda. Rayvanny alipata pia mashabiki wengi kutoka Colombia. Na remix ya nne ndo hii sasa ambayo imetoka juzi Agosti 9 mwaka 2025 akiwa na Shreya Ghoshal, Vishal Mishra, Sanjoy Bhushan pamoja na Nora Fatehi. Kwa hiyo hapa kwanza tumpongeze sana Rayvanny kwa sababu ameweza kuufanya wimbo wa Tetema uendelee kuishi kwa miaka na miaka tangu mwaka 2019 mpaka leo ni mwaka 2025. Ni muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka mitatu, zaidi ya miaka minne. Wimbo bado unaendelea kuwa updated kila mwaka. Shout out sana kwa Rayvanny, lakini nimeona pia Tetema yenyewe alitengeneza producer S2 Keys, manake naye pia alifanya kitu kikubwa sana. So hiko ndicho ambacho tunacho kwenye entertainment updates ya ST Bongo.